Katika maisha imekuwa ni vigumu sana kuweza kuamini kama Mwenyezi Mungu amewajalia nguvu za ziada, amewajalia uwezo wa ziada watu wengine tofauti na uwezo huu ambao binadamu wa kawaida tuko nao. Sasa leo mimi FelixMwenda nimeona nikusogeze karibu na watu maarufu wachache ambao wamejipatia umaarufu wao mkubwa sana kupitia na uwezo huu wa ziada ambao wako nao. Wa kwanza anaitwa Tim Cridland. Huyu ana majina mengi sana sana, na hii ni kutokana na uwezo mkubwa sana alionao. Anajiita Torture Man, anajiita Super Torture, anajiita pia Zahara the Torture King, pamoja na majina mengi sana ambayo anapenda sana kujiita. Bwana huyu alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1963, na hii ilikuwa ni katika mji mdogo wa Pullman kule Washington nchini Marekani, na mpaka sasa bwana Torture Man ana miaka 55. Jamaa huyu ni mshereheshaji sana, na hii ni katika kumbi mbalimbali za starehe katika miji ya Las Vegas pamoja na miji mingine mingi sana kunako nchini Marekani. Bwana huyu alijipatia umaarufu mkubwa sana, na hii ni kutokana na fani yake ya kuweza kuingiza vitu vyenye ncha kali katika mwili wake pasipo kupata maumivu yoyote. Inasemekana ana uwezo hata wa kumeza moto, na kama tunavyoona watu wa mazikaombwe wanavyofanya katika maonyesho mbalimbali kwamba wana uwezo wa kumeza moto, lakini kwa bwana huyu ni kweli kabisa kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kumeza moto bila kupata madhara yoyote. Ana uwezo wa kujichoma katika sehemu yoyote ya mwili bila kusikia maumivu yoyote, na aliwahi kuonekana akilala juu ya misumari migumu iliyochongoka na kisha gari kupita juu yake. Tofauti na wengine wengi, bwana huyu ana uwezo wa kujichoma, ana uwezo wa kujiingiza kisu katika mwili wake, na amekuwa akifanya vitu kwa ukweli, lakini anasema hasikii maumivu yoyote. Anaweza kupitisha kitu chenye ncha kali kutoka upande mmoja wa mwili wake hadi upande wa pili katika mwili wake, na amewahi kupitisha pini ndefu kutoka upande mmoja wa shavu lake hadi upande mwingine wa shavu lake. Kwa mujibu wa maelezo yake yeye mwenyewe, anasema amejifunza kutokusikia maumivu, lakini watu wengi sana wanasema kwamba bwana huyu alitunukiwa kipaji ambacho alipewa na Mwenyezi Mungu tangu hapo alipozaliwa, lakini yeye amekuwa akisisitiza kwamba mambo haya yote alijifunza tangu mdogo kutokusikia maumivu. Mtu wa pili anaitwa Liu Thou Lin. Huyu alikuwa anapenda pia kujiita Magneto Man. Alizaliwa huko Malaysia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 1930, na mzee huyu alijipatia umaarufu mkubwa sana baada ya kuweza kugundulika kwamba ana uwezo wa kugandisha vitu vya chuma katika mwili wake kama sumaku. Mzee huyu anasema hakuweza kugundua kwamba ana uwezo huo katika maisha yake ya utotoni hadi pale alipoweza kujigundua kwamba ana uwezo huo mwaka 1990 akiwa na miaka 60. Si vyuma vya kawaida tu, bali mzee huyu pia alikuwa na uwezo wa kugandisha vyuma hata vyenye uzito mkubwa ambavyo kwa kawaida unaweza kusema vitaanguka kutoka kwenye sumaku, lakini si hivyo katika mwili wake. Wanasayansi wengi sana duniani waliwahi kujaribu kufanya uchunguzi katika mwili wake, lakini walishindwa kuelewa hali ile ilikuwa inatokana na vitu gani. Mtu wa tatu anaitwa Michael Lotito. Kama umewahi kutazama movie ya Man of Steel, basi huyu ndiye Stomach of Steel. Bwana huyu ni mzaliwa wa huko nchini Ufaransa na alizaliwa tarehe 15 ya 6 mwaka 1950 kule nchini Ufaransa. Akiwa bado kijana mdogo, alianza tabia ya kula vitu vya ajabu ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kula, vitu kama chupa, vyuma, mipira pamoja na mabati. Wakati ana umri wa miaka 16, Michael Lotito aliamua kuonyesha uwezo wake hadharani ili kila mtu aweze kujua bwana Michael alikuwa na uwezo gani. Baada ya hapo ikabidi afanyiwe uchunguzi na wataalam, na hapo ndipo alikutwa na ugonjwa unaoitwa pika ambao utatokana na kula vyakula visivyotakiwa kwa binadamu. Michael Lotito aliwaambia madaktari kwamba haoni upungufu wala hapati athari yoyote inayotokana na kula vitu hivyo vya ajabu, na akaenda mbali zaidi na kusema kwamba anajisikia vibaya sana pindi tu anapokula vyakula kama wali pamoja na ndizi. Inaelezwa kwamba tangu mwaka 1959 Michael Lotito akiwa na miaka 9 mpaka mwaka 1997 akiwa na miaka 47 alikuwa ameshakula takribani tani 9 za vyuma. Amekuwa akila vitu mbalimbali kama vile baisikeli, vitanda vya vyuma, TV, majeneza na mwisho kilichowaacha watu midomo wazi ni pale alipoamua kula ndege ya kusafiria ya kampuni ya Cessna Aircraft ya nchini Marekani ambayo alifanikiwa kula na kuimaliza kwa muda wa miaka miwili. Hata hivyo, Bwana Michael Lotito alifikwa na umauti tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2007 akiwa na miaka 57 huko nchini Ufaransa. Na hao ni watu maarufu wachache kati wengine wengi wengi duniani kote ambao wana uwezo wa ajabu tofauti na uwezo huu wa kawaida ambao binadamu wa kawaida tuko nao. Unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kucomment pia, na usisahau kutufollow katika Instagram page yetu kwa jina moja tu la FelixMwenda. Mimi naitwa FelixMwenda. Tukutane katika makala ijayo.